Sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba nijibu hoja ambayo imejitokeza hapa inasema kwa nini hatupongezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hesabu ya form 5 na 6 au wale ambao wamesoma additional mathematics na topic inaitwa logic. Yaani kama una true false maana yake ni false. Kama una false true unapata ni false. Kama una true true ni true. Sasa sisi hatupongezi wala hatuungi mkono hii bajeti kwa sababu nyingi. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya mwaka 2016-17 Wizara ya Viwanda ilipata fedha asilimia 18 tu. Tunapongezaje hapa? Wizara ya Kilimo ni asilimia 3.31, unapongeza nini? Wizara ya Maji ni asilimia 8.4, unaongeza nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, mmezungumza habari ya madini hapa, lakini sisi mnataka tupongeze, lakini mikataba hatujaiona, misamaha mliotoa hatujui, wahusika hawajashughulikiwa, mchanga ndio umezuiliwa, dhahabu inaendelea kuzolewa, Wanyamongo pale Tarime wanapigwa hapo ndani, wamevunjwa, tuna makaburi mengi, tuna makovu, kuna watu ambao hawawezi kuzaa kwa sababu wamekunywa sumu madini ya zebaki. Tunapongezaje mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo ya sababu ambayo waziri ametaja ya bajeti kutotekelezwa, ametaja Afrika kwamba uchumi haujakuwa kwa sababu ya utawala bora, lakini amesahau kwamba sisi watu wa upinzani, Wazanzibari wanalia uchaguzi wao, Maalim Seif alishinda ukafutwa mezani. Unataka kupongeza nini hapa au mmesahau? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kule Mawazo Katoro amenyongwa mchana kweupe, alikuwa kijana wetu wa upinzani wa Chadema, ameuawa katika utawala huu. Tunapongeza nini? Tunapozungumza Mheshimiwa Beni Saanane hayupo na serikali haitoi majibu. Huyu ni kijana Mtanzania mzalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana mnapotaka tujadili kama taifa, kama bunge moja, ni muhimu pia tukaangalia vipande vipande vya matukio mbalimbali. Kwa mfano, serikali mmeteua watu ambao wanawakilisha serikali katika maeneo mbalimbali, lakini tunapozungumza hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya Hai anazuiliwa kufanya kikao cha halmashauri. Tunapozungumza mwenyekiti, meya, mstahiki meya wa Ubungo yuko ndani amewekwa lock up. Tunapozungumza mkuu wa wilaya anaongoza wenzake na jeshi la polisi ambalo tunalipwa kodi kuwapa mishahara na nguo na kila kitu, wanaenda kuharibu shamba la Mtanzania mmoja amewekeza Mheshimiwa Mbowe. Sasa wakati mwingine mnaposema tuungane mkono, kwa kweli tunashindwa kuelewa haya mambo tunayounganisha connectivity yani inakuwaje? Sasa kama nataka tuungane katika mambo ya msingi ni humu ndani kwenye bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu akina Mheshimiwa Halima Mdee, Esther Bulaya wamewajibishwa hapa kwa adhabu kubwa kubwa. Na juzi umeomba mwongozo, mtu anatoa mwongozo anaomba, mwenyekiti anasimama anasoma mpaka vifungu. Maana yake hilo jambo limeandaliwa, limeandikwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mnaposema tuunge mkono, ni muhimu sana tukubaliane tunataka tufanye kitu gani. Lakini mwenyekiti, kwa nini tuunge mkono? Kwa mfano Mheshimiwa Mpango, ndugu wangu, wala sina shida na yeye. Mheshimiwa Mpango, watu 7,000 kwenye ukurasa wa 19, watu 7,277 wamefunga biashara zao. Hawa walikuwa wanasomesha, hawa wana wagonjwa, hawa wana watoto, wana kodi wanalipa, maana yake zote zimeparalyze. Sasa unaungaje mkono? Ni jambo kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kodi ya majengo. Sisi tunasema kule pamoja kwamba kuna ufugaji mdogo mdogo, kodi ya majengo tulikuwa tunapata bilioni 18 kwa mwaka.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Acha nikupiga makofi ya kisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema mimi naangalia upande wa negative kwamba haya watu waliofanya biashara, watu wake wameathirika. Hii kama wamefungua au wamenufaika. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema kule halmashauri hizi wabunge wanapiga makofi sana.
Mwenyekiti, zima maiki.
Lakini najua hii bajeti ikiisha, mwaka ujao kila mtu atakuwa analia hapa na kusaga meno. Kwa sababu halmashauri nyingi zinatumia kodi ya majengo imenyang'anywa, ilikuwa hata mabango yamechukuliwa, ushuru wa mazao
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Almasi, kaa chini. Kaa chini.
na asilimia 5 vijana. Tunaenda kuogopesha nini? Kwa Mheshimiwa Mpango lazima aje na utaratibu wa kufanya replacement ya fedha ambayo imeondolewa halmashauri ili halmashauri iweze kujiendesha. Mvua ikinyesha kidogo tu halmashauri nyingi hazipitiki, hakuna miradi ya maji. Tunasema halmashauri, waziri akiuliza swali hapa anasema mbunge ni diwani aende kwenye halmashauri wakae wajadiliane. Mnajadili nini kama fedha hazipo? Mnajadili kama vyanzo vya fedha vimeshanyang'anywa? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu mkaangalie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lingine, Mheshimiwa Waziri amekuja na hoja kwenye halmashauri zetu, ilikuwa mtu akifanya kosa dogo anapigwa faini shilingi 50,000, imepanda mpaka shilingi 200,000, 200,000 mpaka milioni 1, mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Sasa hawa wananchi wa kawaida ambao ni maskini tunaotetea, tunatengeneza adhabu kubwa na vifungo, badala ya kuelekeza namna ya kuwafundisha kufuata sheria.
Tunatunga sheria za kwenda kuwakandamiza wakafungwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema machinga hapa waende wajiandikishe, jambo zuri zaidi, lakini eti ambaye hakujiandikisha atafungwa. Sasa hii mekanizmu ikoje kuwatambua hao watu? Nani anafanya utaratibu huo ili akwame? Tunadhani tungeelekeza nguvu kufundisha watu wetu na kuwaelekeza kufuata sheria, tusiende sana kwenye adhabu mbalimbali ambazo zinaenda kuumiza watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bajeti, Mheshimiwa Waziri, hatuungi mkono kwa sababu gani? Mlikuja na bajeti ya trilioni 29 ya mwaka jana, imekamilika kwa asilimia 38 tu. Umeongeza sasa unazungumza trilioni 31.4. Haujaeleza unaweza ni miujiza gani kutumika fedha hii ipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anakaa kule Zingiziwa kwangu, nipige kura kule Ukonga. Unafahamu mvua imenyesha kwako huwezi kwenda, kuna mahandaki, hakuna maji. Nimenunua mpaka janata kule Zingiziwa Nzazo shule ya msingi, kule ni Dar es Salaam. Sasa kule kwenu kule Buyungu, Kakonko, ikoje hali hiyo? Haya mambo ukiyalinganisha na ukilinganisha mambo haya huwezi kupiga makofi humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnataka tujadili kama taifa, ni muhimu sana tukubaliane. Mnapotenda mtende kwa Tanzania wenzenu sawa sawa mnavyotendewa nyie. Tuheshimiane. Kwanza utaratibu wa kuonyesha kwamba mtu akishakuwa mpinzani sio Mtanzania, sio sawa sawa. Hauwezi kutudharau kwenye mikutano, mkatunyima nafasi, TV mnatumia mnavyotaka nyie, inakuwa chama tawala, alafu tukija hapo tupige makofi. Mkiboresha mambo hayo, sisi hatuna shida na nyie, na hakuna mtu ambaye anasema tuibiwe. Sisi wote tunapinga kuliko nyie kwamba wizi mwiko, leteni mikataba, tuige walioibiwa, tubadilishe sheria, watu wanyongwe, watu wafilisiwe, na uzuri wa Mungu wote atakuwa Chama cha Mapinduzi, hakuna mpinzani hata mmoja. Hapo vipi Mheshimiwa Mwenyekiti? Nakushukuru sana. Tuunge mkono hoja. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kupata fursa hii ya kuweza kuchangia.